Pale kwa lile bwawa la Bethesda, akiamini kwamba siku moja ataweza kuingia, malaika atakapotibua yale maji ataweza kuingia. So nikasema kwamba kuna uwezekano mtu huyo akakuwa na miaka zaidi ya 38, kwa sababu inaweza kwamba miaka 38 ni historia ya ugonjwa aliokuwa ako nao. Na katika mlango wa 7 tukaona kwamba yule mtu kama alivyokuwa amezoea kawaida yake, alipokuwa amekaa siku hiyo Yesu alipoenda Yerusalemu, siku hii ikawa ni siku ya habari njema kwa huyu bwana aliyougua miaka 38. Maana akingojea malaika atibue maji, akapatana na Yesu. Na Yesu akamuuliza yule bwana, je, unataka kupona? Yule bwana baada ya mjibu Yesu ndiyo ama la, akamuelezea historia ya kwa nini kwa miaka 38 hajaweza kuponywa. Lakini Yesu hakuwa na shida na hakuhusika sana na historia yake ya miaka 38, lakini akamwambia basi inuka na uende, inuka uchukue godoro lako. Na tunaona kwamba akawa ndo hivyo ameshaponywa mtu huyo. Na tukaona after ameponywa akaamua achukue godoro lake na aende. Huyu mtu huyu akaamua kuenda katika hekalu, maana hekalu lilikuwa liko karibu na yeye, na yeye ni Myahudi. Akawa ameenda kumrudishia Mungu shukurani. Alipoenda kumrudishia Mungu shukurani, akapatana na walimu na Mafarisayo na Masadukayo, kama kitabu hicho wanavyoitwa Wayahudi, yani viongozi wa Wayahudi. Wakamwambia kwamba si halali kwako kubeba mkeka siku ya Sabato. Na yule bwana akawaambia, mimi aliyeniponya, kwamba mimi nilikuwa naugua miaka 38 na leo hii siku ya Sabato nimeweza kuponywa, na aliyeniponya ameniambia nichukue mkeka wangu niende. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu alipoambia Wayahudi mambo yale, wale Wayahudi wakamuuliza, je, ni nani aliyekuponya? Mtu huyu hakuwa hata anajua ni nani aliyemponya. Na ikaendelea ule mtu akachana na Wayahudi, akaendelea katika hekalu, akaendelea kurudisha shukurani. Akaweza kupatana tena na Yesu pale ndani. Yesu akamwendea, akamwambia, umeponywa ugonjwa wako huu wa nje, lakini usitena kutenda dhambi ili usiweze kupatikana na mambo makubwa na mabaya zaidi ya yale yaliyokupata mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita nikawa naelezea kwamba Yesu alikuwa anamwambia yule bwana kwamba nimekuponya ugonjwa wako wa nje, nataka nikuponya na ugonjwa wako wa ndani. Kwamba shida ya mwanadamu sio haya unayoyaona huku duniani peke yake, kuna maisha baada ya hapa. Kwamba nataka nikuponye mwili na niiponye nafsi yako. Tukaona kwamba yule bwana baada ya kuambua na Yesu mambo hayo yote, alipomaliza kumsikia bado aliwarudia Wayahudi. Viongozi wa Wayahudi akawaambia kwamba aliyeniponya ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nasema kwamba mtu huyu tunaweza kumwangalia katika ango mbili, kwamba kwa ango ya kwanza anamuona Yesu kama mponyaji wake na kuwashangaa Wayahudi, kwamba hamuoni kwamba kuponywa kwangu ni kitu mnaiangalia Sabato zaidi ya mimi kuponywa kwangu. Kwa upande mwingine tunaweza angalia kwamba mtu huyu hana shukurani kwa sababu anajua adhabu atakayopewa Yesu kwa kuivunja Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba katika ango ya wanadamu tungemwona kwamba amempeana Yesu, kwamba amejitoa yeye katika matatizo na kumweka Yesu. Kwa sababu katika kulingana na sheria ya Sabato, yule aliyevunja Sabato, lakini yule aliyemfanya avunje Sabato anakuwa na kosa kubwa zaidi kuliko yule ambaye amevunja ile Sabato. Na nikaelezea wiki iliyopita kwamba mtu anapoivunja Sabato kwa kutokujua, anafaa aende kwa walimu awaambie sikujua, wamdadisi waone kweli mtu huyu hakujua kama ameivunja Sabato, akaweze kutoa mnyama, akaweze kutoa kama sadaka kwa lile kosa kwa kuivunja Sabato. Lakini kama utakuwa umevunja Sabato kwa kusudi, ina maana kwamba ni ufungwe, upigwe mawe mpaka uuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita nikaweza kuwaelezea kuhusu amri ile ya 8 ya kwamba Tukaweze kupumzika katika siku ya Sabato na kumwabudu Mungu. Na nikaelezea kwamba katika zile amri 10 alizopeana Musa, Wayahudi waliweza kutengeneza amri 613 ambazo waliziita Torah. Na katika hizi Torah zao ilikuwa ni kila amri moja wanaweza kuifungua fungua kwa kila upana kuangalia kwamba inaweza kwenda kwa kiwango gani. Na nikasema kwamba kwa kufanya hivyo waliweza kuchukua paka mapokeo ya wazee wao wakaweza kuingiza katika ile Torah, na wakawa wanalazimisha watu kwamba waifuate ile Torah kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba tukikuja wiki ya leo tutaweza kuangalia kutoka kwa mlango wa 16 hadi 18. Bwana Yesu asifiwe. So msomaji wangu utasoma kuanzia 16 hadi 18. Yohana 5:16 hadi 18.
Yohana mlango ni ule wa 5, 16 hadi 18. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu.
Naomba msomaji usome kuanzia 14 kwa wale ambao hawakuwa waweze kuona kwa nini imekuwa hivyo.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Amen. So tuanza na mstari wa 16 tunaonyesha 17 na 18. Kwa hiyo Wayahudi wakaanza kumsumbua Yesu kwa sababu alikuwa anafanya mambo haya siku ya Sabato. Watu hawa walikuwa wanaiangalia Torati. Katika Torati wameahidiwa kwamba atakuja Masihi. Lakini Masihi mwenyewe amekuja, lakini bado wao hawajamtambua kama Masihi. Na kwa sababu ya hii wanamchukua paka Masihi mwenyewe kwamba Masihi umeivunja Sabato, kwamba ni halali yako wewe Yesu upigwe mawe paka ufe, kwa maana nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka kuiangalia Sabato hii, na Yesu alikuwa anaichukulia Sabato hii kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Na nitasema hivi kwamba kwa mstari huu wa 16 na 15 kwamba kwa yule mtu aliyekuwa ameponywa, Yesu alikuwa ni mponyaji kwake. Lakini kwa Wayahudi Yesu hakuwa mponyaji, bali alikuwa ni mtu amevunja Sabato. Ndiyo maana hawakuona lile jambo lililofanya kwamba huyu mtu amekuwa akiugua kwa miaka 38. Kwamba hilo huyu mtu kuugua miaka 30, huyu mtu kuugua miaka 38 haikuwa jambo kubwa kwao kuliko mtu kuivunja sheria. Na kwa sababu hiyo watu hawa tunaweza katika kitabu hichi kwamba hawakuacha kumfuata, hawakuacha kumfuatilia Yesu. Kwamba huyu Bwana katika hizi amri 613 kuna ile sheria ya 8 ambayo ina vifungu vyake 39 ameivunja. Mtu huyu inampasa kupigwa na mawe mpaka afe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anapofuatwa na Mafarisayo na kuambiwa kwamba kwa nini umemponya huyu mtu siku ya Sabato, Yesu awaambii kwamba mtu huyu ameugua miaka 38 ilikuwa inampasa kuponywa. Yesu awaambii sijafanya kosa. Yesu katika mstari wa 17 Yesu anawajibu kwamba Baba yangu anafanya kazi daima, Hata siku hii ya leo nami pia ninafanya kazi. Kulingana na sheria na tamaduni za Wayahudi, ilikuwa mtoto na baba wanakaa sawa. Ina maana kwamba kama mimi ni mfalme mahali, mtoto wangu ampate mfanyikazi, amwambie fanya kitu hiki, yule mfanyikazi anachukua ile ruhusa mtoto kile kitu mtoto alichomwambia afanye, kama ameambiwa na yule mfalme. Yaani kwa leo hii tukisema mfano kwamba tuseme tumweke mfano Ruto ndiyo mfalme, akaja Rachel Ruto ama akaja Isaac Ruto mtoto wake akasema kwamba kesho nataka watu wote waamke saa 5 wasiamke saa 2, hiyo inakuwa ni amri ya Ruto, sio amri ya Isaac Ruto ama Chanel Ruto. So hawa watu kwa kujua ukubwa na uweza wa amri ya baba na mwana, wanakuwa zaidi ya kumfuata Yesu, zaidi kutaka kumuua, kwa sababu Yesu amewaambia mimi ni Mungu, kwamba baba yangu anafanya kazi kila siku, hata na mimi sasa nafanya kazi. Kwa njia nyingine anawaambia wale watu kwamba mtu huyu ameponywa na Mungu ambaye ni baba yangu, na mimi na baba tu wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja kuhusu Sabato ni kwamba Mungu alipokuwa anaumba watu katika Mwanzo 2, ilipofika siku ya sita, siku ya saba alipopumzika, pumziko lile alikuwa amelitengeneza kwa ajili ya wanadamu, kwamba ikifika siku ya saba wakaweze kupumzika kumwabudu Mungu. Alikuwa ameweka kama kielelezo. Haimaanishi kwamba Mungu kuna siku Mungu anapumzika. Mungu anafanya kazi kila siku. Ndio maana ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema siku saba kwamba watu wakaweze kupumzika, wakaweze kufuata Sabato, ni kwamba wanadamu jihangaisheni na mambo yenu. Tunapofika siku ya Sabato, jihangaisheni na mambo yangu. Kwamba nyinyi mnapoenda, mnapokuwa mmepumzika, mnaenda kuniomba, Mungu mwenyewe akapo anawasikiza. Kama kulingana na sheria, basi Mungu mwenyewe angekuwa hawasikizi, kwa sababu pia Mungu amepumzika. So kama nyinyi mnayemuomba amepumzika na nyinyi mwapumzika, nani yuwawasikiza? Je, ulimwengu utaweza kufanya kazi kwa sababu Mungu amepumzika? Haiwezekani. Na ndio maana narudisha katika kitabu kile cha Zaburi ya 121, some 4 na 5, kwamba Wayahudi wenyewe wanadhihirisha kwamba Mungu hapumziki. Some Zaburi ya 121, 4 na 5.
Zaburi ya 121, 4-5. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume.
Amen. So kwa sababu ya understanding ya neno hili, Wayahudi wanajua kwamba Mungu hapumziki. Shida hawana na Mungu hapumziki. Shida wako na huyu anayejiita mwana wa Mungu, anayesema kwamba yeye na baba yake ni wamoja. Na hapa tu ni mwanzo wa Wayahudi kutafutana na Yesu, kwa sababu wao hawakuwa wanamwamini Yesu kama Masihi, lakini walikuwa wanaamini kwamba Masihi anakuja, kwamba kuna mtu anaitwa Kristo ambaye atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi na watoe Wayahudi kutoka minyororo ya wafungwa na kuwaweka huru. Lakini bado hawakuwa hawamwamini Yesu yule aliyekuja. Kwa sababu gani? Walikuwa wamezishika sheria mpaka kiwango kwamba hawawezi tena kuangalia mambo kazi ya Mungu, kwamba Mungu amesema atamtuma nabii, kwamba huyu anayesema kwamba mimi na Baba tu wamoja, kwamba ndiye. Na swala hili la Sabato Yesu amedili nalo na hawa wanafunzi wake na Wayahudi kwa muda mrefu. Na leo nakwambia kwamba Yesu ndiye Bwana wa Sabato, maana alidhihirisha na tena kudhihirisha leo kwamba Yesu anasema kwamba Sabato haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu.
Sabato imeumbwa kwa ajili ya mwanadamu kumwabudu Mungu, sio watu kuiabudu siku ya Sabato. Na Yesu anakudhihirisha kwamba mimi niliye Bwana wa Sabato ni mkubwa kuliko hiyo siku. Enda na mimi katika kitabu cha Marko 2, nahitaji mstari wa 27 kila tuanza 23 mpaka 28. Tuweze kuona kwamba Yesu alikabiliana vipi na Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu hawakumfuata. Ndio maana wengine walikuwa na shauku na hata Nikodemo akimfuata, Nikodemo alikuwa anamwamini. Lakini kwa sababu Wayahudi bado wengine hawana imani na yeye kwamba ndiye ama siye. Nikodemo anamwambia kwamba nimekuja naamini kwamba wewe ndiye Masia. Na Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo anaangalia sema sasa huyu mtu kweli tu ana mashaka na yeye. Mtu anazaliwa vipi mara ya pili? Naomba nisomee Marko 2:23 mpaka 28. Tuweze kuona Yesu anaielezaje kuhusu Sabato.
Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Amen. Yesu wanapomuuliza kwa nini, Mafarisayo walikuwa wanaangalia every detail. Walikuwa wanaona huyu labda ndiye mwana wa Mungu tulikuwa tunapatiwa, ndiye Masia. Lakini washinda, mbona huyu Masia anakaa wa ajabu ajabu? Mbona huyu Masia alikuwa anafaa aje aitimize sheria hii kikamilifu? Lakini Yesu anawaambia kwamba sheria ya baba yangu nimeikamilisha kikamilifu, lakini mapokeo yenu ya wanadamu siwezi kuyakamilisha kikamilifu. Na ndio Yesu anajaribu kuonyesha kwamba nyinyi Sabato mnavyoielewa, nyinyi Sabato hii Mungu ameweka mpumzike nyinyi wanadamu ili muniabudu mimi. Nyinyi mumeacha kupumzika kwa ajili ya kuniabudu mimi, mumeanza kupumzika kwa sababu mnaiheshimu siku. Yesu anawaambia kwamba hamufai kuiamini siku, yafaa mumwamini mwenye kuiweka hiyo siku. Kwamba hiyo siku ya Jumamosi ya kupumzika sio siku mnafaa muiabudu hiyo siku, bali mimi niliitengeneza hiyo siku, ndio nimewaamuru mpumzike. So mnapopumzika msibebeshane mizigo. Kama ninapowaambia kwamba msibebeshane mizigo, simaanishi kwamba hata uwezi beba mzigo, namaanisha kwamba msibebeshane vitu ambavyo mimi sijawaagiza. Sababu panapoishia ufahamu wa mwanadamu ndipo Mungu anapoanzia. So Yesu anawadhihirishia kwamba nyinyi mnaona kama hawa wanafanya makosa, lakini hawa ndo wanafanya sawa, kwa sababu wako na mwenyewe hiyo siku, na mimi mwenye hiyo siku sijawakataza hawa kula. Na kwamba siku hii mnaiona ya Sabato, nyinyi mumeigeuza muiabudu hiyo siku. Paka mimi Mungu naponya mtu mwenye miaka 38 ameugua, nyinyi hamuoni kazi kubwa iliyofanya katika huyu mtu. Hamna huruma, hamna moyo unaokaa wa ibada kwangu, kwamba mimi nimemponya mtu ambaye ameugua kwa miaka 38, nimepunguza kazi. Mtu huyu amekuwa akitolewa kwao akiletwa kila mwaka, inapofika siku ya sikukuu akirudishwa, kwa kuwa anatumaini kwamba siku moja ataponywa.
Lakini leo mimi Yesu nimemponya. Baada mumtukuze Mungu kwa kazi kubwa aloifanya, mwaniangalia mimi nimevunja sheria. Je, Mungu ameiweka siku tukaweze kumwabudu, ama hiyo siku ndio imekuwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaposema kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, lakini si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Anajaribu kuambia hawa watu, rudini mkaangalie Mungu amesema mufanye nini siku ya Sabato. Hata unapofika siku ya Sabato, baada wewe uanze kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu na kumuomba, uanze kuangalia wenzako wanafanya makosa aina gani. Sasa Yesu anawaambia, acheni kukagua makosa ya watu, angalieni makosa yenu. Je, wewe Mfarisayo umeishika kamili Sabato? Maana Yesu anasema kwamba using'ang'ane kutoa kibanzi kwa jicho la mwenzako, angalia boriti iliyo katika jicho lako. Sisi kama Wakristo wa leo tuko bize kuangalia makosa ya watu, kwamba fulani hajafanya kitu fulani kadri inavyopaswa kufanya. Je, umeshampongeza kile ambacho ameshaanza kukifanya? Kwanza mshukuru Mungu kwamba amekifanya, alafu wewe ukafanye zaidi. Umwambie mpendo, umefanya vizuri, lakini naomba siku nyingine hapa na hapa ulikosea. Kwamba ukaweze kumrekebisha katika njia ya upendo. Kwamba Sabato hii ya kwamba kama wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli, basi usikuwe na unafiki. Usianze kuangalia kwamba amefanya 9, amekosea moja, kwamba utalishika hili moja. Na hivyo ndivyo Mafarisayo wamefanya, kwamba hawajaangalia kwamba kazi aloifanya Yesu ni nzuri ama si nzuri. Na watu hawa hawakuacha kumfuata Yesu. Na Yesu aliendelea kuzidi kuonyesha kwamba yeye ni nani, na kwamba mimi Yesu ndiye Bwana wa Sabato, na kwamba zaidi ya hayo Yesu anakuja kuonyesha kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja. Leo tutaenda kuangalia zaidi, je, Yesu anaposema kwamba Baba yangu anafanya kazi na mimi pia. Kwa Wayahudi walikuwa wamemuelewa Yesu, lakini hawakuwa wanamaanisha kile ambacho wamekielewa. Kwa Yesu kuambia kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, kwamba Baba yangu anafanya kazi na hata mimi sasa, wanasema kwamba Yesu amesema ni Mungu. Na leo mimi nakudhihirishia kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Na Yesu hawaombi msamaha kwa kusema hivyo. Na wao wanapopata nguvu ya kuweza kumuua Yesu, na Yesu anapata nguvu ya kuweza kudhihirisha ile kazi iliyomleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Yohana 10:22 hadi 39, lakini ninachotaka sana ni mstari wa 30. Tuone kwamba Yesu, neno hili kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, halisemi kwa bahati mbaya. Mafarisayo wanapong'ang'ana kutafuta kumuua, wanapong'ang'ana kumwambia kwamba wewe sio mwana wa Mungu, na Yesu anazidi na kuzidi kuwadhihirishia kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja. Kama niliposema kwamba katika Mwanzo 2 niliposema kwamba tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, mimi nilikuwapo na Baba. Na leo tutazidi kuangalia huo utatu wa Mungu. Maana hapa Yesu anadhihirisha kwamba yeye na Mungu ni wamoja. Msomaji, Yohana 10.
Mimi na Baba tu wamoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa Aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, kwa mabano, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Maliza 39. Ndipo wakajaribu kumkamata kwa mara nyingine, lakini akaponyoka katika mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, lakini bado hawamwamini. Basi kama hamuniamini mimi, basi ziaminini kazi zangu. Mnasema kwamba mwana wa Adamu atakapokuja ataponya, mimi naponya. Mwana wa Adamu atakapokuja ataweza kutoa watu wa Israeli katika minyororo ya wafungwa, mimi nawatoa katika minyororo, lakini bado hawamwamini. Yesu anawaambia kwamba, Yesu anawaonyesha kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, kwamba mimi Yesu Kristo yule Masia mliokuwa mnamgoja ndiyo mimi nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi niwaonyeshe miujiza kiasi gani, kwamba haya ninayoyafanya siyafanyi kwa nguvu zangu, ni Mungu ameniruhusu nikajidhihirishe kwamba kama mwana mimi hapa, kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, kwamba ile ahadi mliokuwa mnaingoja ndiyo hii hapa. Na hata alipoulizwa na Wayahudi kwamba wewe ni nani, na yeye akawaambia nataka muniambie kwamba Yohana alitumwa na nani, kwa sababu alijua kama aliyetumwa kwa ajili yangu mumemkataa, hata mimi niliyekuja bado mtanikataa. Lakini shida yangu si hiyo, shida yangu ni kudhihirisha kwamba mimi ndiye huyo, na kwamba Yesu anasema kwamba mimi na Baba yangu tu wamoja, kwamba kauli hii ya kwamba Baba anaifanya kazi na hata leo mimi naifanya si ya kubahatisha, ni kwamba Yesu ni Mungu. Na kama unamwamini mwana, kama unamwamini Baba, hauna budi kumwamini mwana, kwa sababu hakuna uzima wa milele isipokuwa kupitia kwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii yote ni Yesu kuwadhihirishia Mafarisayo kwamba kumponya huyu mtu siku ya Sabato si kufanya bahati mbaya. Nilikuwa nawatafuta nyinyi ambao mnasema kwamba mnaishika sheria kikamilifu, lakini mumeshika sheria na kuweka tamaduni za wazee wenu mpaka mumesahau kwamba siku hiyo ya Sabato mnasema kwamba mimi nimeivunja. Sabato hiyo ilikuwa imewekwa kwa ajili yangu. So Sabato ya kweli ni kumwabudu na kumwamini Kristo. Kwamba kama unamwamini Kristo ndio una uhakika wa kupata uzima wa milele, kwa sababu Mungu Baba hajajidhihirisha isipokuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Somee Yohana wa kwanza 5:7. Soma 5, Yohana wa kwanza 5, kwanza 5 hadi 7. Tuone Yesu anavyojidhihirisha kwamba yeye na Mungu ni wamoja. Kwamba ule utatu wa Mungu, kwamba kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho inafanya kazi, ni kwamba ndio hivyo, na hiyo ndio process. Sio eti tuko na Mungu watatu, ni Mungu mmoja aliyejidhihirisha katika nafsi tatu. Kwamba amejidhihirisha hapa kama Baba, kama Mwana na kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Somaji some.
Kwa ajili ya mtiririko inabidi nianze moja.
Anzia moja tu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Nasema Yohana wa kwanza 5. Yohana wa kwanza 5. First John 1 John 5.
1 John 5 verses 5 to 7.
5 to 7.
Sorry. Yohana wa kwanza 5.
Anzia tu moja.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
7.
Nimemaliza 7.
Nimemaliza 6.
Nimemaliza 7.
Kwa maana wako watatu washuhudiao.
Hiyo ni nani? Hiyo ni nani?
Ni 7.
Nilikuwa nafaa kumalizia 8.
Nilikuwa nafaa kumalizia 7. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni versions ziko tofauti, lakini mimi yangu inasema ni 7. Bwana Yesu asifiwe. So tunaangalia kwamba Yesu amedhihirishwa kama mwana, na kwamba wote wanaomwamini mwana wana uhakika wa uzima wa milele, na kwamba ukimpenda Baba, kwa sababu kwamba wewe unamwamini Mungu Baba, lazima umwamini Mungu Mwana, na lazima uamini Roho Mtakatifu. So Yesu anasema kwamba mimi na Baba yangu, kwamba Baba yangu anafanya kazi na hata sasa anasema kwamba mimi na Baba tuko sawa, na kwamba hakuna uzima wowote unapatikana katika ulimwengu huu kama haumwamini Mwana. Maana Mungu Baba amemtoa Mwana kwa ajili yetu, kwa sababu tukaweze kuamini, tukaweze kuwa na uzima wa milele. Na hiyo inatudhihirishia kwamba Yesu anaposema kwamba mimi na Baba tu wamoja, alikuwa hakosei kwa hilo, bali anamaanisha kwamba enyi Wayahudi, niaminini mimi Masia niliyekuja, maana mimi ndiyo nina uhakika kuwapatia ufalme wa mbinguni. Na hata sasa ukikua uko hapa, amini kwamba ukimwamini Kristo unapata uzima wa milele, na kwamba hata miujiza hii Yesu anayoifanya ni watu waweze kuona ishara hizi kwamba ni Mungu aliyemtuma mwana, kwamba wanadamu wakaweze kuwa na uhakika wa maisha, kwamba kuna maisha ya sasa na yanayokuja. Na Yesu anakupatia uhakika wa sasa na maisha baada ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena Timotheo wa kwanza 2:5. Tunadhihirisha kwamba uungu wa Kristo, kwamba bila Kristo hauwezi kupata uzima wa milele, na kwamba Yesu neno hili kwamba mimi na Baba ni mmoja ana uhakika nalo, ndio maana analirudia mara nyingi.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Amen.
Kwamba katika yote haya tuliyokuwa tunayaongea, tukimwangalia mama yule aliyeponywa, tukiangalia mgonjwa yule aliyeponywa miaka 38, yote lazima itulete kwamba Yesu Kristo ametufia msalabani kama mwana ili tukaweze kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Ya kwamba yeyote ambaye hatamwamini mwana hana uzima wa milele, kama inavyosema katika Yohana 3:16 na 17, kwamba kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanae, kwamba kila atakayemwamini ataweza kuwa na uzima wa milele. Kwamba yule ambaye hatamwamini mwana basi hana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So katika haya yote tunapoenda kuyasoma na kuyaona, ni kwamba lengo kubwa ni lile lilokuwa nimelisema katika kama liko katika kitabu hichi cha Yohana 5, liko katika kitabu cha Yohana 20:31, kama tukaweze kufikia katika mtizamo huu. Yohana 20:31.
30:31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Katika haya yote tunayaona, aidha ni muujiza ulifanyika, ni muujiza utafanyika sasa, muujiza utakaofanyika, yote ni kudhihirishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na unapomwamini Yesu unapata uzima wa milele. Kama hautamwamini Yesu, hautakuwa na uzima wa milele. Kwamba hata katika kuenenda kwetu, katika kuongea, katika kuishi kwetu, kwamba lengo letu ni kupata uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana kwa mtu mmoja tu, kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tusimame na tuombe. Asante Mungu ishie milele, kwa kuwa wewe ni mwema. Tunasema ni asante, maana katika yote unayoyatenda na yote uliyotenda umetuonea huruma na kutuokoa. Baba, tunaombea hata wale ambao wanasikia sauti hii, ukaweze kuonea huruma, neema yako ikaweze kupita kwao, wakaweze kufikia toba ya kweli na kuweza kukubali kuokoka, kuweza kukubali wokovu huu ambao uko na uhakika wa milele. Baba, hata katika miujiza yote, katika yote tunayopitia, Mungu Baba, tukaweze kufikia toba ya kweli tutakapotembea katika Ukristo huu, tutakapoanguka, tutakaposimama, tutakapokuja majaribu, tutakapokuja furaha, bali tukaweze kujua kwamba wewe ulikufa msalabani ili sisi tukaweze kupata wokovu, kwamba sisi tuliokuwa wana wa asili ya dhambi, kwamba leo umetuweka huru, kwamba tumekuwa adopted sons, kwamba tunaweza kupata ufalme wa mbingu kwa ajili ya kukuamini wewe. Baba, katuonee huruma tukaweze kupata ufalme wako wa mbingu, na hata wale ambao hawajaokoka wawe ni ndugu, jamaa na marafiki. Mungu Baba, neno hili tukaweze kulihubiri kwao, tukaweze kunena Yesu huyu anayeokoa, ili wakaweze kufikia toba ya kweli na kuokoka, ili wakaweze kufikia kwamba kurithi ufalme wa mbinguni. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Neno lako hili limeenda kuweka watu wako huru na kuweza kuwaleta karibu katika kukujua wewe na kuishi katika maisha ya utauwa. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo meomba na hata kuamini.